Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Faidika na Mawaidha kupitia Online TV. Leo katika Maisha ya Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum khairakum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye atakayekuwa ni mbora kwa familia yake, nami ni mbora wenu kwa familia yangu. Nini mafuhumu ya hadithi hii? Mtu leo hii anaweza kuwa ni mwenye kuonyesha tabasamu awapo mbali na familia yake, pengine anaonyesha tabasamu na furaha kwa watu wake, anaonyesha ukarimu kwa rafiki zake na kadhalika, akiwa sehemu mbalimbali katika ofisi yake, lakini anaporudi nyumbani anarudi amekasirika. Mke, watoto hawajui baba yao anacheka vipi, anafurahi vipi, anatabasamu vipi. Anaporudi nyumbani, basi anakuwa ni mtu mwenye matatizo, familia inakuwa haina amani. Yani unarudi mtu nyumbani, watoto wanasambaa, walikuwa wamekaa pamoja wanazungumza, ama wamekaa pamoja na mama yao wanazungumza, lakini anaporudi mtu wa sampuli hiyo ambaye hana ubora katika kuitazama na kuitunza familia kwa mazingira yaliyokuwa mazuri kabisa, basi wanakuwa wanasambaa, watoto wanamkimbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye atakayekuwa ni mbora kwa familia yake. Cheka na familia yako, tengeneza furaha kwa familia yako, waonyeshe amani, upendo familia yako. Haya ndio maisha ya Muislamu. Tabasamu lako lianzie nyumbani, cheko lako lianzie nyumbani, kisha liende kwa watu wengine. Usicheke wala kutabasamu na watu wengine, kisha unarudi nyumbani unaondoa amani kwa familia yako. Na jambo hili kwa asilimia kubwa ndilo linalopunguza mapenzi kwa mke, kwa mme wake, kwa watoto, kwa baba yao, mapenzi yanapungua. Faidika na mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faidi.